Mfukuto ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM unaonekana kuendelea kufukuta, ambapo kwa taarifa ambazo zimetufikia muda huu ni kwamba chama hicho cha Mapinduzi kimetoa taarifa ya kuahirishwa kwa vikao vyake vya chama kitaifa ambavyo vilipangwa kufanyika kati ya Julai 18 hadi Julai 19 mwaka huu wa 2025. Taarifa iliyotolewa na chama hicho imebainisha kuwa vikao hivyo vimeahirishwa hadi hapo itakapotolewa taarifa nyingine. Itakumbukwa kuwa vikao hivyo vilipangwa kufanyika kwa ajili ya kufanya mchujo wa wagombea watakaokwenda kupigiwa kura za maoni na wanachama wa CCM kwenye majimbo pamoja na kupitisha wagombea wa ubunge wa viti maalum kwa makundi mbalimbali pamoja na wagombea wa nafasi za ujumbe wa baraza la wawakilishi kwa upande wa Zanzibar. Sasa hebu nikusomee barua hiyo ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Chama cha Mapinduzi ya leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025. Wajumbe wote, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Tanzania yahusu kuahirishwa kwa vikao vya CCM vya kitaifa kwa mwezi Julai mwaka huu wa 2025. Marejeo ni barua yangu ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 inahusika. Ninachukua fursa hii kuwajulisha kuwa kutokana na sababu za kiufundi, vikao vya CCM vya kitaifa vilivyopangwa kufanyika tarehe 18 hadi 19 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025, kamati ya usalama na maadili, kamati kuu, sasa vimeahirishwa hadi hapo itakapotolewa taarifa nyingine. Tunaomba radhi kwa usumbufu wowote unaotokana na hatua hiyo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Saini katibu wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni kipi ambacho kinaendelea huko ndani ya CCM? Na itakumbukwa kwamba jana aliyekuwa balozi wa Tanzania huko Cuba ambaye alitangaza kujiuzulu aliweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na mchakato uliofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi wa kumteua mgombea wa nafasi ya urais, ambapo alipinga vikali hatua ile ambayo ilifanyika katika mkutano uliofanyika mapema mwanzoni mwa mwaka huu Januari 19 mwaka huu wa 2025. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea katika chama hicho cha Mapinduzi ikizingatiwa hili airisho la vikao vya chama ambavyo ni vikao maalum kabisa kama alivyokwisha kusema Humphrey Polepole kwamba vikao hivi vikajadili kwa upya kuangalia mchakato ule ambao ulifanyika kule mwanzoni mwa mwaka huu. Sijui kipi ambacho kinaendelea. Una maoni gani kuhusiana na hatua hii? Unaweza kuandika maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo chini, lakini kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika fukuto la kisiasa ambalo lipo ndani ya Tanzania kwa sasa.